Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, kama tulivyotangaza jana katika salatu Jumaa kwamba insha Allahu taala kuanzia Jumamosi hii ya leo tutafungua rasmi durus kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kwa ajili tupate elimu na kufaidika na maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakuokoa katika ibada yako kuliko elimu. Elimu ni kitu cha msingi sana. Unapokuwa unafanya ibada na ile ibada uko na elimu nayo, basi inakuwa ina uzito zaidi kuliko kufanya ibada na hujui unafanya nini. Waman bighairi ilm ya'malan a'maluhu mardudatun la tuqbal, yule ambaye anafanya bila elimu, basi kuna uwezekano mkubwa sana matendo yake yasikubaliwe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hana elimu, hajui anafanya nini. Kama ni nguzo za sala hazijui, kama ni shurutu sala hazijui, basi lazima ile sala yake itakuwa na matatizo. Na ndio maana yule bwana aliingia msikitini akatawadha, akaenda kuswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtizama namna anaposwali. Alipomaliza akaja akamsalimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaitika salamu, alafu akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi tena ukasali kwa sababu bado hujasali. Yule bwana akarudi akasali. Alipomaliza kusali akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia rudi tena ukasali kwa sababu bado hujasali. Akarudi kwa mara ya tatu akasali. Alipomaliza kusali akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi kasali tena kwa sababu bado hujasali. Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sina zaidi ya hivyo nilivyosali, yaani hivyo nilivyosali ndo najua ni hivyo. Mtume akamfundisha namna ya kusali, akampatia maelekezo, kwa sababu yule bwana alikuwa hana elimu na lile jambo. Kwa hiyo haya madarasa yanawekwa kwa ajili ya kufahamishana wale ambao labda wana mushkili mahali fulani, anachukua faida pale, anaweza kujua. Na hii haina maana kwamba mimi najua zaidi kuliko nyinyi. Isipite katika akili ya mtu kwamba ule anajua kuniliko, la, lakini ni katika hali ya kuelezana kile kidogo ninachojua na kile chako unachojua ukiunganisha ni kikubwa. Kwa hiyo huu ni mukaddima nimeutanguliza kwa ajili ya kufungua rasmi darasa kama hili.
Na darasa hili litazungumza zaidi saumu ya Ramadhani, kwa sababu ndio inaokuja kule mbele, basi lazima na sisi tuwe tayari na elimu, tukishaingia pale tujue tunafanya nini. Kwa hiyo bidayatan tutaanza na somo la saumu, funga. Hii saumu lughatan wa shar'an ni nini? Mtu leo atakauliza hii saumu kilugha na kisheria ni nini? Kwa sababu lazima ujue kile kitu ni kitu gani. Uweze kufanya kitu wakati hukijui kitu gani. Lazima uwe kile kitu wakijua ni kitu gani. Huwezi kuniletea gari na mimi sijui, Sheikh, nitaitia kwenye shimo. Lazima nijue kile kitu. Lazima ujue nini maana ya kile kitu kilugha na kisheria. Kisheria maana kidini yasemaje kuhusu kile kitu. Usiniambie kidunia, tunaangalia dini. Dini yasemaje kuhusu kufunga? Sheria yasemaje kuhusu kufunga? Masaumu shar'an wa masaumu lughatan, ni nini funga kilugha na ni nini funga kisheria? Ulama wanatambia as-sawmu lughatan al-imsaku 'ani shay'i wal-kaffu anhu. Kufunga kilugha ni kujizuilia kutokana na kitu na kufanya kile kitu. Umejizuilia kitu fulani na ukawa hutokifanya, kilugha ndio ambao wewe umefunga. Ina maana leo nitasema mimi sitaongea tena, kilugha mimi nimefanya, nimefunga. Hapa nilipokaa sitainuka mimi, kilugha nimefanya, nimefunga. Kwa hiyo utaona haiko mbali hii saumu na ile saumu yetu ya kisheria. Kwa hiyo kila kitu ambacho utakuwa unawacha wewe ukaamua kitu hiki mimi sikifanyi, basi kilugha tutasema wewe umefunga. Sasa kisheria ni vipi? Ikiwa kilugha ni hivyo, kisheria ni vipi? Kisheria huwa taabudu lillah bil imsaki anil muftirati min tulu'i fajri sadiq ila ghurubi shams. Kisheria ile funga ni kuifanya kama ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ataabudu lillah. Yani wewe useme umelala kuanzia asubuhi mpaka magharibi, haujainuka kunywa, haujainuka kula. Imefika magharibi unasema mimi nimefunga. La, kwa sababu wewe hukufanya lillah, ilikuwa umelala wewe. Kwa kuwa umelala sana mpaka imefika muda mrefu wewe umelala, imefika magharibi, haisemekani wewe umefunga kwa sababu hukufanya lillah. Lazima uifanye kuwa ni ibada lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini bil imsak, kwa kujizuia anil muftirat, na yote yanayoharibu saumu, yale yanayoharibu saumu yote ujizuilie, usiyatekeleze, usiyafanye, kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuchomoza jua. Hapo tutasema wewe umefunga kisheria. Kwa maana hiyo lazima kuwe na nini? Na nia. Ili funga Iwe kweli umefunga, lazima uitilie nia ile kwamba hii ni ibada kwa ajili ya Allah, najizuilia mimi kuanzia sasa hivi alfajiri ya kweli mpaka kuchomoza jua. Ina maana kama hakuna nia, hakuna nini? Hakuna saumu. Na ndio maana Mtume akasema Ramadhani ikifika watu wailaze ile nia. Ile nia ya Ramadhani unailaza, ilhali walala mimi kesho nitafunga, nalala nikijua kesho ni Ramadhani, nalala nikijua nitaamka daku nile kwa ajili ya Ramadhani. Ukishakula daku si maana sina maana kesho utakapofunga, eh? Si lazima kwamba uinuke uanze kuambia watu bwana, mimi kesho nafunga. La, kile kitendo chako cha kuonyesha kesho wafunga ni nia tosha ile. Na kuna masala marefu sana kwenye jambo la nia. Mara waambiwa atalaffudhu bihi bid'a, kuitamka ni bid'a, wengine wakwambia kuitamka sunna. Alhasil, kuna mambo mengi sana baina ya wanazuoni, wale wanaosema sawa kutamka, wale wanaosema haifai kutamka, na wote wako sawa. Sasa wewe utaangalia nitamfuata nani? Yule ambaye waona hapa mimi sina mushkili, namfuata huyu. Hapa niko na mushkili napo na wasiwasi hapa, acha. Sisi sana tukawa tunagombana, haifai, hayafai. La, unaona unataka kutamka na waitu sauma ghadin an adai, tamka. Ukiona hutaki kutamka, madamu wewe tayari kesho ni Ramadhani, nia tayari imeingia, sawa, lakini ujue unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-ta'abbudu billah min tulu'i al-fajri as-sadiq ila ghurubi shams. Hii ndio saum kisheria. Ikikosekana masharti haya, basi saumu yako bado itakuwa hujafunga. Nukta ya tatu, saumu ya Ramadhani, je, ni faradhi ama ni sunna? Ni wajib au ni mandub? Lazima ujue kitu. Ushakijua sasa ni kitu gani? Swali la kujiuliza sasa, ni faradhi? Kwa sababu huko nyuma ilikuwa mtu ana khiari, anafunga ama asifunge, lakini atoe chakula kwa maskini. Sasa isije ikapita akili ya mtu ikamwambia ni khiari, si faradhi, kwa sababu amesikia huko nyuma walikuwa wanakhiarishwa. La, ile hukumu yao ishapita, ile imekuwa mansukh. Kwa hiyo hukumu ya funga ya Ramadhani ni faradhi kwa nasi aya. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mumefaradhishiwa. Mumefaradhishiwa kufanyaje? Kufunga. Hii ni aya. Ingekuwa labda hadithi usema la ni dhaifu maudhui, lakini ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini mumefaradhishiwa kufunga. Kwa hiyo usichukulie hii funga ya Ramadhani ni ada ya watu wa zamani kwamba walikuwa wanafunga kama wanavyofunga watu siku hizi. Mbona wafunga? Kwa sababu baba anafunga na mimi nafunga. Sasa huyu anafunga kiada.
Kikawaida, kwa sababu babake anafunga, mamake anafunga na yeye anafunga. Lakini unatakiwa ufunge kwa sababu ni ibada aliyoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana niliuliza swali hapa, wale wanaoswali kwa ajili ya kuingia peponi, niliuliza swali kama hilo, nikauliza tuchukulie hakuna hiyo pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia uswali, ndio utoswali? Sasa ukiuchukulia hii saumu ya Ramadhani ni adatan min unasin, ni ada kutokana na watu waliokuwa zamani, basi bado wewe hukumu ya Qur'ani imekwambia ni faradhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha hilo katika hadithi, anasema bunya alislam ala khamsi, Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Uislamu, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya kwanza ni kushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola huyu mmoja, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ndiyo mtume wake. Hili jambo la kwanza ambalo limejengewa ndani yake Uislamu, lazima kwanza utamke shahada. Sisi sote hapa tumetamka shahada, labda wengine wale waliosilimu, wale ambao wamezaliwa katika Uislamu alhamdulillah, lakini wale ambao hawakuzaliwa katika Uislamu wakija katika Uislamu wanatamshwa shahada, akiri kwamba Mola ni mmoja, asije na akida kwamba kuna Mungu wengi, akida ya kwamba Yesu ni Mungu, Yesu mwana wa Mungu. La, hizo ni akida potofu. Kwa hiyo akija kusilimu tunamtamsha sasa na akiri kama kweli Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake, hana mshirika, na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake. Kisha wa iqamu salat, akishakubali kwamba Mungu ni mmoja, kinachofata ni sala. Akishasali, kinachofata kutoa zaka. Akishatoa zaka, kinachofata saumu ya Ramadhan. Akishafunga Ramadhani, kuna hija. Riwaya nyingine inaanza na hija, kisha ndio ije nini? Ije saumu ya Ramadhani. Kwa mujibu wa hadithi hii utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kwamba saumu ni faradhi. Saumu ni faradhi. Kwa hiyo mwanadamu sasa hivi na Muislamu sasa hivi hana hiari, hana hiari ya kwamba mimi sitofunga. La, kila mtu anaweza kufunga isipokuwa wale ambao insha Allahu taala tutaeleza kwamba wao wameruhusiwa kufunga, lakini kiufupi na kwa ujumla kila Muislamu anapaswa kufunga kwa sababu hukumu ya saumu ya Ramadhani ni faradhi. Sasa ukishajua hukumu yake, ala man tajibu siyamu Ramadhan, nukta ya nne sasa, kwa nani ambaye ni lazima na ni wajibu kufunga Ramadhani? Ushajua hukumu yake. Sasa je, ni lazima kwa nani? Ni faradhi kwa nani? Ni wajibu kwa nani? Ala man tajibu alayhi siyam, nani ambaye ni wajibu kwake kufunga?
Ulama wanatuambia yajibu ala kulli muslimin, ni wajibu kwa kila Muislamu. Hii nukta ya kwanza. Ina maana Mkristo akifunga hana saumu, hana saumu kwa sababu yajibu ala kulli muslimin, sharti uwe Muislamu. Ikiwa wewe utakuwa unaabudu ng'ombe, wewe si Muislamu. Kwa hiyo kufunga si wajibu kwako. Lakini kiama utafanyaje? Utaulizwa. Utafanyaje? Utaulizwa, kwa sababu ummati Muhammad umegawanyika sehemu mbili. Ummati Muhammad uko sehemu mbili, sisi ambao tayari tuko Waislamu na wale ambao hawako Waislamu. Sote tutaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika sura Mudaththir, anawauliza watu wa motoni, sikiliza, anawauliza ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewatia katika moto wa Saqar? Ukumbuke hawa si Waislamu, lakini pia wataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza swali, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewatia kwenye moto wa Saqar? Watasemaje? Qalu lam naku minal musallin, hatukuwa katika wale wenye kusali. Utajiuliza, hawa walikuwa si Waislamu, lakini mbona tena wanaulizwa mbona hamkuwa kwenye kusali? Kwa sababu hukumu ya sala iko pale pale juu yake. Yeye alichokosea ni kwamba alikuwa Mkristo, hakuwa Muislamu, lakini hukumu ya sala ni juu yake. Ataulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ibada kwake yeye si wajibu, kwa sababu amekosea sharti, yeye si Muislamu. Ukishakuwa Muislamu sasa, baligh. Nukta ya pili, akishakuwa na Muislamu awe amebalighe, amefikia ule umri sasa kwamba huyu amebalighe. Kwa mwanamke miaka 9, mwanamke akifika miaka 9 huyo sasa amebaleghe, na hukumu ya kufata sheria za Kiislamu zinamwandama hivi tena, si mtoto sasa. Lakini kijana miaka 15, miaka 13 anabaleghe. Na ukianza kuona nyele za kule South Africa, wewe ujue tu ushabaleghe, hata kama una miaka 10. Sinaambia sijafika 15, miaka zipo, ndiyo basi. Vijana sasa hivi wanasema ukianza kunyoa, ukianza nini? Ukianza kunyoa wewe shaka umeshabaleghe. Almukallaf, kisha wewe ni mukallaf, alafu alaqil, uwe na akili timamu, usio mwenda wazimu. Maanake mwenda wazimu hata akafunga hana saumu, hajitambui, maskini atafunga nini? Mara atoka mbio anachukua mkate wa mtu dukani, hajielewi. Kwa hiyo hayumo kwenye saumu kwa sababu akili yake hana. Lazima unapoingia kwenye saumu uwe na akili timamu, ndio itakuwa ni wajibu kwako.
Na kama ni mwanamke sasa, lazima awe hayupo kwenye hedhi na hayupo kwenye nifasi. Maanake akiwa katika damu yake ya hedhi, ile saumu si wajibu kwake. Huwezi kufunga kwenye siku zako, huwezi kufunga kama umejifungua damu ya nifasi yatoka bado. Kwa si wajibu kwake mwanamke huyu. Na zile sala zote ambazo zitakuwa zampita katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu iko kwenye siku zake, zile anasamehewa, lakini ile Ramadhani ile atailipa. Tazama Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwa wanawake, ile funga ya Ramadhani ile atalipa. Kwa hiyo haya ndo yale ambayo ukiwa nayo wewe kama mwanadamu, basi lazima saumu itakuwa ni wajibu kwako wewe. Kwanza uwe Muislamu, uwe umebaleghe, uwe una akili, alafu usiwe na damu ya hedhi kama mwanamke na usiwe damu ya nifasi kama wewe ni mwanamke. Mwingine ni msafiri. Msafiri si wajibu kwake kufunga, ameruhusiwa yeye kula. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa basi si wajibu kwake kufunga. Mgonjwa usijaba na mwana mafuta, mimi sifungi bwana, naogopa. Mgonjwa kweli kweli, shehe, usio umejikata na kijembe mahali padogo tu, ma naweza kufunga hapo, atakana uwaumwa kweli. Na usafiri lazima ile safari yako wewe ni masafatul qasr, masafa ya wewe kukufanya kupunguze sala, uziswali sala za raka nne, uziswali raka mbili mbili, salatul musafir. Kati yetu hapa labda hawajui kusali hiyo sala, anasafiri tu, anaenda narudi, anaenda nakaa. Kuna salatul musafir tutaisomesha insha Allah katika miezi mtukufu wa Ramadhani, wakati tunapoendelea na durusi zetu insha Allah. Na mtoto mdogo si wajibu kwake kufunga, lakini mzazi asiseme tu si wajibu akamwacha vile, la, amfundishe polepole. Anamwambia bana, baba leo funga mpaka saa 4. Mtoto anajikaza mpaka saa 4. Kunywa chai sasa. Kesho na wewe tena ongeza mpaka saa 6. Unamfundisha, kwa sababu usipofundisha litakuwa jikubwa na bado lala tu Ramadhani hadizi funga likobe. Lazima umfundishe. Na akishajua kuzoea njaa akiwa mdogo, basi hutopata shida wewe. Akishazoea ibada akiwa mdogo, hutopata shida wewe. Na ndio maana Mtume akatuhusia tuwaamrishe kusali wakifika miaka mingapi? 7. Miaka 7 tu mwanao akifika, mwanzishe sala, mwanzishe sala. Akishafika miaka 10 ndio sasa unaambiwa umpige, umchape, umwadhibu. Lakini kumpiga kule ama kumchapa kule ama kumwadhibu kule si kwa ajili ya kumtesa. Unajua kuna baadhi ya wazazi wanatumia hii hadithi vibaya. Anamshika mtoto wake anamtia kwa roho, jinga wewe, ana anamtandika kweli kweli. La, hadithi hii imekuja Nini, kumuonyesha ule umuhimu wa sala. Unaona, sio mpige mpaka umuumize, la, atachukia ile sala tena, atakuwa hasali tena kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atakuwa hasali kwa sababu ya kuogopa utamtandika. Sasa umetengeneza ama umeharibu? Utakuwa umeharibu. Utumie hekima na busara. Unajua watoto wa sasa hivi si kama watoto wa zamani. Watoto sasa hivi, shekha, hawana adabu. Utamtandika tu kidogo atakimbia siku nzima. Shida tunafanana wewe tena mzazi. Sasa Mungu ilikuwa hapo. Udirike, una wasiwasi. Kwa sababu gani? Ukutumia busara wewe. Umetumia hasira, umetumia jazma, mtoto huyo amekimbia, ameenda siku 3 hajarudi. Tena wahangaika kwa polisi, jamani, ushaona mtoto wangu ni mtangazeni msikitini. Hikma na busara inatakiwa itumike sana, ndugu zangu. Kwa ajili hiyo hatutaweza kuendelea sana, tutaanza step by step. Insha Allah kesho pia ni siku tutagusia masala haya haya katika mwezi huu wa Shaaban, ili ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi kila mtu amefaidika, ikiwa mimi mwenyewe na ndugu zangu Waislamu kama nyinyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama labda.